Naam, katibu. Hawasikii.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni ushauri tu, huwa napenda sana kumbukumbu. Shehe, mimi kwa naomba, tumechangia kipindi chote hiki, ningeomba zile picha za misikiti kabla hujaanza hizo harakati za michango ziwepo picha zake kama kumbukumbu, ulikuwa hivi, sasa umegeuka umekuja hivi, baadaye umekwenda hapa, ili watakaokuja nyuma wakute kwamba kuna watu walifanya juhudi ya kutoka hapa kwenda hapa. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Viongozi wetu wanatupa ushauri wa kuhakikisha tunaweka kumbukumbu muhimu ya hatua tunazoenda nazo kabla na neno ile nini sijui before na nini. Nilisikia siku moja bungeni nikahifadhi. Naam. Mwingine mwenye maoni? Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sogea hapo, sauti yako ndogo. Sauti yako ndogo.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi ushauri wangu unajikita kwenye uadilifu, hasa kwa wale watu ambao wanafanya kukusanya hii michango. Tunatakiwa tuwe waadilifu kweli kweli, na tukionyesha sura ya uadilifu kweli kweli, itafanya hata wale waumini na wenyewe watakuwa na moyo safi wa kuendelea kuchangia. Ndio maana sisi kwa upande wetu kule Madina tumebuni mtindo wa kutoa risiti, kwanza ikiwa na maana ni kumbukumbu ya kuja kuonyesha vizazi vitakavyokuwa nyuma yetu, na pili inamhakikishia kwamba yule muumini alichotoa kimehesabiwa au kimeingia kwenye mfumo ambao ni sawasawa. Kwa hiyo tuwe waadilifu kweli kweli, maana swala hili uadilifu ukipotea ndio unavunja nguvu zote za shughuli nzima hii, lakini uadilifu ukisimamiwa, mambo yote yatakuwa sawasawa. Hakuna kitu kama uadilifu.
Inshallah. Tumehusiwa na ndugu yetu kwamba viongozi wote wa maeneo yote tujikite kwenye uadilifu. Uadilifu ukiwepo, michango ikaonekana inakwenda vizuri, ikaonyesha kumbukumbu nzuri, mchangiaji na msikilizaji hawatakuwa na nini na mashaka. Kwa hiyo uadilifu tumehusiwa kidini na mwenzetu ametukumbusha. Naomba nafasi hii kwa watu wawili wa mwisho, maana naona wote mmekaa kimya sana. Nimeamua tu niongeze mbili tu basi tumalize.
Wapi kina mama?
Naam.
Hizo mbili wapi kina mama?
Nimeambiwa bana mashehe kina mama, nafasi hizo mbili ni za kwenu. Nafasi hizo mbili kina mama ni za kwenu. Mmoja aanze, mwingine ataongezea inshallah. Sijui maiki sinafika iko hiyo yake mfupi. Nakuagizeni hivi, maoni yenu muyaandike kwenye maandishi kwenye karatasi fulani hivi, sawa? Alafu mtuletee ofisini, sawa? Hapa hamwezi kusema, nendeni mkaandike alafu mtatuletea inshallah.
Ndio.
Na
Saa kidogo, muda si bado upo.
dakika 10.
Bado inatosha hata kidogo.
Ndugu zangu,
Au kula kwanza.
hatua iliyofikia sasa, tunawaomba viongozi wa misikiti, tunaingia kwenye zoezi la kura. Kiongozi wa Nurul Huda aje hapa, Taqwa aje hapa, Madina, Rahmani, Istiqama, Mufti Simba, sogeni hapa. Sheikh. Hapana. Bismillah, maana haina majina hiyo, kila mmoja achukue. Mumin. Imebaki yangu na ya Mumin. Aya, bismillah. Namba 1 nani?